Karibu ndani ya Mpenja TV tuweze kuzungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kama ambavyo mnafahamu Mpenja TV siku zote sisi tunazungumza michezo. Popote ambapo tunakutana na mwanamichezo mwenzetu, basi tunaketi tuweze kuzungumza kwa pamoja. Na leo nimepata wasaa mzuri kabisa wa kuzungumza na mpiga picha wa Simba Sports Club Rabi Hume. Wengi mnakuwa mnaona picha huko kwenye mitandao ya kijamii, wapo ambao wanamfahamu lakini wengine hawajapata bahati ya kumfahamu. Leo tutakwenda kufahamu mengi kuhusiana na kazi yake ya kupiga picha. Tunaona video call kwenye ukurasa wa Simba Sports Club, lakini pia kwenye mitandao tofauti tofauti ya timu na mitandao yake mwenyewe pia ya kijamii. Tunadhaminiwa na Medali Motors. Hawa ni kampuni bora kabisa ya kuagiza magari kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nchini Tanzania, na ofisi zao zinapatikana Dar Free Market, ghorofa ya kwanza. Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Twende tukazungumze na Rabi Hume, mkali wa picha na video kutoka Simba Sports Club. Rabi ni mpole au mkimya?
Mimi navyojiona, mimi ni mpole. Mimi navyojiona. Sema nahisi nimechangamka tu. Sasa kwa baadhi ya watu vile nilivyochangamka wanaweza kukataa, lakini tabia yangu ya asili kabisa huwa najijua mimi ni mpole. Mimi si mtu wa mambo mengi au vurugu vurugu hivi, na sio mtu wa hivyo.
Lakini kuna muda unakasirika na unakunja sura kabisa, unaonyesha hiki kitu sijapenda.
Mara chache sana. Mara chache sana, lakini mara nyingi nakuwa niko kawaida tu. Mimi kwanza huwa najiepusha sana hivyo vitu vya kupishana na watu. Sasa kwa watu ambao niko nao karibu wanajua. Mpaka niwe nimeongea maana yake kuna kitu kimenikera, lakini kwa kawaida huwa sipendi hata kujichanganya sana na watu, kwa sababu kujichanganya na watu ndio huko kupishana kutatokea. Kwa muda mwingine huwa napenda kuwa mwenyewe kwa sababu itanisaidia kupishana pishana na watu.
Oh, Rabi hataki kabisa yani kujichanganya na watu. Rabi,
Mimi sio mtu wa kujichanganya, mimi sio mtu wa kujichanganya kabisa. Kwenye maisha yangu sio mtu kabisa wa kujichanganya. Mimi nakuja kazini, kutoka kazini nyumbani. Na naweza nikashinda nyumbani siku nzima hata getini sijagusa. Yaani chakula kila kitu nitaagiza niko ndani. Kwa mimi sio mtu wa kujichanganya na watu. Cycle yangu ni watu wale ambao niko nao kwenye kazi kila siku.
Tuzungumzie kuhusiana na ule faida ambao unakutana nao sana kwenye kazi yako.
Faida nje ya faida ni kwamba unatengeneza network. Yeah, labda na maokoto.
Maokoto hapo, kwenye kuzingatia maokoto hapo. Kila mmoja hapo kwenye maokoto hapo Rabi kaongea vizuri, panapaswa kukoleza wino. Na kingine?
Mimi nadhani hivyo ni vitu vikubwa tu, network, na kwa sababu watu wanaona kazi yako wanaipenda, kwa hiyo inakurahisishia baadhi ya vitu vingine, lakini pia unatengeneza network mpya ya kazi. Yeah. Zaidi ya hapo sasa ndo kipato, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya hizi kazi kwa sababu tunataka tupate kipato, tuishi maisha ya ndoto zetu. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho mimi naona nakipata kwenye kazi.
Sawa, na changamoto?
Niliwahi kusoma sehemu moja kitu kama unafanya kitu unachokipenda, hizi changamoto ni kama kwa sababu kuna mapenzi na kile unachokifanya, inafanya hizi changamoto zisiwe na nguvu yani. Ya, kwa mimi ndio kitu ambacho huwa nakiona. Mimi binafsi changamoto ni vitu vya kawaida tu, muda mwingine labda uko uwanjani, kwa sababu mimi pia na post. Kwa labda uwanja umejaa, kuna shida ya network. Ukiingia mitandaoni kuna mtu utakuta na comment, "Mnachelewa sana kupost nyinyi." Lakini hajui kwa sababu labda watu wengi wako nyumbani wanaangalia kwenye TV, sehemu ambayo hamna namba kubwa ya watu, so network iko kawaida. Kwangu labda hizo ndio changamoto ambazo zinatokea. Vitu vingine kwa sababu mimi nina experience sasa na miaka mingi nafanya. Kwa hiyo ukiona kuna challenge imekutokea sasa hivi, then utaifix muda unaofuata. Mfano kipindi cha nyuma labda picha unazopiga unapiga picha nyingi kwa wakati mmoja yani, ili kupata ile tukio vizuri. Lakini sasa ukiwa unapiga zile picha kwa kipindi nikawa natumia kadi haina speed. Kuna vitu viwili kwenye kamera.
Kuna kupiga picha na kuna zile picha kuingia ndani ya kadi. Sasa nikawa natumia kadi ambayo speed yake ya kui write ile picha itoke kwenye kamera ingie kwenye kadi, speed ilikuwa ndogo. Kwa hiyo sasa wanajikuta kwa sababu wanataka pale ukimaliza kupiga utoe picha haraka haraka. Kwa hiyo ukitoa tu kadi, kwa zile picha hazijaingia kwenye kadi. Na ukishachomoa basi huwezi kuzipata tena. Kwa hiyo picha zinakuwa zimepotea. Ndio zile challenge. Lakini sasa hivi wanakuwa wanafanyia kazi. Muda mwingine labda ulikuwa kama hivyo huna backup za kadi, sasa inabidi uwe nazo. Labda kuna kipindi kuna mvua uwanjani, so lazima ujiandae, lazima ninunue zile rain jacket. Kwa vitu kama hivyo hapo, betri unajua, okay, kuna muda betri inaweza ikaishiwa chaji, kwa lazima utembee na betri zaidi ya moja. Kwa yani vitu kama hivyo. Kwa mimi kwa kiasi kikubwa kuchukua hizi tahadhari imenisaidia sana kuepuka hizi changamoto za kawaida kawaida. Kwa hiyo challenge kubwa ambayo sasa hivi bado nakuwa niko nayo ni hiyo ya network, lakini nikiwa nje ya Tanzania. Ndani ya Tanzania tayari ninajua nikiwa pale uwanjani, hata uwanja ukiwa umejaa kuna network ambazo najua nikitumia bado network itakuwa iko vizuri. Ya labda ukienda nje ndio sasa hapo unaweza ukajikuta ukachukua sim card, uwanja umejaa, network iko down.
Na watu huko wanasubiri kuona vitu, mapicha, wanataka aone video, nani huyo?
Yeah, watu wanakuwa wanasubiri lakini sasa hawajui kumbe nyewe pale uwanjani kuna challenge kishenzi ambazo wenyewe mnakutana nazo. Yeah, labda hivyo.
Rabi, kuna ugumu kiasi gani kufanya kazi kwenye klabu kubwa kama hii Simba Sports Club? Unafanya kazi, unapiga picha pale, wanakutegemea na ni mtu mpaka anafika hatua unaimba wakitajwa wapiga picha wakali kwenye timu, basi lazima Rabi atatajwa.
Changamoto kwenye hizi taasisi, lazima tu ujue vizuri kazi yako. Lakini pia lazima ujitume kwa sababu namna unavyopata nafasi ya kufanya kazi na taasisi kubwa, ujue na matarajio ya watu nje ni makubwa zaidi. Kwa hiyo lazima uwe active muda wote. Yeah, mimi karibia kila sehemu nayoenda huwa niko na begi langu la vifaa. Unaweza ukapigiwa simu muda wote, unaweza ukashangaa umepewa off, then unapigiwa simu kwamba inahitajika sehemu fulani muda huu uende. Kwa hiyo unawasha gari haraka unaondoka. Kwa hiyo yeah, lazima upende kazi na ujitume sana kwenye kazi. Vinginevyo itakuletea shida kubwa sana. Lakini pia huwa unajifunza kwa sababu unajua kila siku kuna vitu vipya. Na kuna vijana wengi wanakuja huku na wenyewe wana moto. Kwa lazima uwe active. Mfano msimu ukisha pale, na mimi mwenyewe muda mwingine nakaa online nasoma. Kwa hata mimi wala wananifuata wenyewe kuniuliza, nitawafundisha kile ambacho nakijua, lakini kuna muda na mimi naingia mtandaoni kusoma, kuangalia okay, hivi vitu vinafanywa vipi. Sana tunaangalia club za Ulaya. Okay, kuna vitu unajua uwezo kabisa ukikiona unajua kabisa hiki wamenizidi kwa sababu ya equipments walizonazo, mazingira, hali ya hewa. Nafikiri pia kuna watu huwa hawajui kama mfano mwanga uliopo labda ambao upo Dar es Salaam, kuna sehemu nitaenda nikipiga setting zile zile, lakini utaona colors ziko tofauti. Kwa unajua kabisa mwanga wa Dar upo hivi, na kuna sehemu nitaenda tena mwanga utakuwa uko tofauti. Kwa inabidi upangue pangue setting ili kuweka sawa.
Inabidi upangue pangue ubadilishe.
Kwa hiyo yeah, ni vitu ambavyo ukishakuwa mzoefu kidogo ni rahisi, lakini kwenye changamoto sasa inabidi uvichukue kama sehemu ya kufanyia kazi, ya ili kazi ziende.
Kitu kizuri sana unachokikumbuka ama picha kali ambayo ulishawahi kuipiga mpaka leo hii unaikumbuka ni ipi na ilikuwa wapi?
Picha ya kuikumbuka, picha sana nazikumbuka nyingi. Mfano ile ya Sakho ambayo ilikuwa ya goli bora la CAF. Nakumbuka goli alilofunga Luis, alilofunga Al Ahly, ile shoot alilopiga. Nakumbuka Moses Phiri goli Malawi mwaka jana alifunga goli la tiktaka. Yeah, so hayo ni moja ya magoli ambayo huwa nakumbuka. Sasa mimi kwenye na moment nyingi, mfano sijui ile ya Manula, kwa sababu mimi ndio nilipiga picha ambayo ilianzisha ya Manula, tulikuwa tunacheza na Ndanda Mtwara, aliruka mpira ulikuwa kabisa kwenye kona kule, akaenda akauchomoa, akaipata ile picha. Kwa ni moments ambazo pia hata mimi zinaishi. Kitu ambacho na uwe inaniuma mpaka kesho, nilikosa goli la tiktaka la Baleke wakati tunacheza na EF. And then huwa inaniumiza, lakini muda mwingine najiambia kwamba hukuwa umeshika kamera, ulikuwa unafanya kazi nyingine. Ingekuwa kama nimeshika kamera alafu nimekosa ile moment, Ingekuwa inanisumbua sana, lakini at least ile kwamba mwenyewe nikijiuliza ulikosaje, lakini bwana ulikuwa uko kwenye kompyuta hata ulikuwa hujashika kamera. Ya, kwa sababu yani baada ya game tu pale nimepigiwa picha na nimepigiwa simu na watu wengi, wengi kabisa, kuna hela hapa, itumie picha. Afu hiyo picha sina.
Nishakosa hela hapa.
Nishakosa hela yani. Alafu picha zote ninazopiga, picha zote nzuri, sija kupigiwa simu ya hivi. Yani ile siku ndo na alafu paka na watu wakubwa. Kasa na bwana sijaipata hiyo picha. Lakini watu walielewa nini kilitokea. Yeah.
Wakati wanakuambia tutumie hiyo picha ya Baleke akipiga TikTok, kuna tukio pengine walikuwa wanaunganisha hapo, kwa sababu kwenye timu zingine tunaona kuna picha kali, unakuta kwamba mtu anakwambia ai, picha kanyosha sana, labda alikuwa anakuambia ah, bwana tunasema kama mtu fulani ile
Ile move jinsi ilivyokuwa, kwa sababu nafikiri pale kuna tukio lilipigwa afu kama ikawa imekosekana goli pia, alafu sasa alafu nafikiri ndo alikuwa amepiga ule mpira kama ukawa ameuokoa okoa, alafu akakutana nao yeye mwenyewe tena upo ule mpira, kipa nafikiri alikuwa ametoka goli, akakutana nao yeye mwenyewe. Kwa ile move jinsi ilivyokuwa ndio ilisababisha. Jambo lingine ambalo nafikiri watu huwa wanakuwa wanachanganya, mfano kuna picha aliipiga Frank wa Yanga, ile ya Mudathir ikapanda juu, Chamazi ile wanatangaza ubingwa, au kama ile picha ya Faisal ile na yes.
Chamazi hiyo. Ile ameshika kichwa hivi.
Wachezaji matukio yao ndio yanafanya hizi moments zipatikane. Kama wachezaji hawana matukio yatakao kufanya wewe upate zile moments, huwezi kuwa na hizo picha nzuri. Nitakutolea mfano, hata Luis wakati amekuja, wakati tuko Turuki, ananiambia, mtaka si picha za mwanzo, sijajua bado mwili anaonekana bado amegain hivi. Akaambia namtaka Rabi wa kipindi kile. Kwa picha fulani bado sijaziona. Nikamwambia hivi, wewe mwenyewe bado mzito.
Kwa ukamtania.
Nikamwambia wewe mwenyewe ukijiangalia sasa hivi na kipindi kile unajiona uko sawa. Anambia kweli bado. Nikamwambia itafika muda hizo picha utaanza kuziona. Juzi mazoezini karuka TikTok mara mbili na hizo picha zote ninazo. Nikamwambia haya, umeona hizo picha sasa? Nikasema hapa sana hawa vitu vimeanza kuja. Nikamwambia kwa hiyo ni kwa sababu ya hivi vitu nyie kama mnavifanya na sisi ndo tutavipata. Lakini kama hamtengenezi hizi moments uwanjani, then
Tuambie kuhusiana labda ushindani wa ninyi wapiga picha. Kwa mfano, mpo timu kubwa na kila timu unakuta kuna mpiga picha, tunaona zinapostiwa picha. Labda wewe kwa kuangalia ni mpiga picha yupi ambaye unaona kabisa huwa anakupa pressure, anasema huyu bana mbona kama ana kitu hivi.
mimi huwa naamini Rabi ni Rabi, wapige picha wengine wapige picha wengine. Kwa hiyo huwa sioni kama, yaani mimi nikiziangalia picha zao nikijiangalia mimi huwa naona kuna utofauti. Mtu ambaye labda huwa nahisi yeye na mimi nikiangalia naona kama kuna kuendana fulani, labda Kado.
Kadorito wa Azam FC.
Yes. Ndio labda kuna baadhi ya vitu huwa naona inawezekana tunaendana. Nikutolee mfano. Muziki anaoimba Alikiba na anaoimba Diamond. Unajua kuna utofauti.
Kabisa.
Yeah, kwa hata kwenye kupiga picha, kila mpiga picha kwenye kichwa chake anajua ni kitu gani anataka. Na huo ndio tofauti sasa ambapo unakuja. Hiyo kwa picha kubwa, acha matukio moja machache ambayo yanakuwa yanatokea ambayo picha zinaweza zika trend. Lakini ile sasa kwenye lifestyle ya kawaida, jinsi mtu anavyopenda picha zake jinsi zilivyo. Ya, kwa mimi labda Kado, lakini Frankie pia naye kwa kiasi fulani naona kwa pasenti ndogo, sio kwa pasenti kubwa kama kwa Kado, lakini mimi ninavyopiga picha huwa naona niko tofauti na watu wengine. Ndio maana hata nikuta huo watu wako wanabishana kwenye kutulinganisha, huwa siingii kwenye huo ubishi, kwa sababu mimi binafsi huwa nikiangalia naona kama vile mimi ninavyopiga na wao wanavyopiga ni tofauti.
Huwa anakulinganisha sana na nani?
Nadhani mara nyingi huwa nalinganisha na Kado. Lakini pia Mtesi wa Mtibwa anapiga vizuri kala zake pia. Hata mpiga picha huyu wa Singida
Musa.
anaitwa Musa, huwa anakutana naye tu, lakini kwa sija kushika jina lake.
Rasta fulani hivi.
Rasta. Ya, na yeye pia kala pia anajitahidi namna anavyozifanya. Yeah. Lakini nafikiri bado kwenye issue za vifaa, kwa sababu Kupiga picha za sports zinahitaji vifaa. Mimi mwenyewe hapa hata wiki moja sina nimetoka kwa upgrade tena vifaa. Kwa hiyo yani inahitaji vifaa, lazima clubs spend. Ni expensive, sio mchezo.
You spend a lot of money.
Sana, hela nyingi sana. Yeah. Kwa hiyo
Sawa Rabi, yote haya tutazungumza, tutazunguka, lakini mwisho wa siku lazima Simba iingie uwanjani, iwe ni mazoezini, iwe ni kwenye mechi, lakini pia shughuli zake zingine, ili Rabi aweze kupiga picha. Lililopo mbeleni hapa, Simba Sports Club anakwenda kumenyana na Power Dynamos, ligi ya mabingwa Afrika, Ndola Zambia, Levy Mwanawasa. Naenda pale uhakikishe kwamba unapata picha kali kuwafurahisha wana Simba kwa ujumla, kwa namna ambavyo unautizama huo mchezo, ukiangalia muda wote uko na timu, unapiga picha, video na maisha yanaendelea.
mimi kwanza timu naiamini, na kwa sababu niko kambi mazoezini mara nyingi unaona ile ari ambayo wachezaji wako nayo kuelekea kwenye game. Wanataka ushindi, wanataka mchezo. Kwa hiyo upande wa timu na vitu, lakini mimi binafsi pia kwenye upande wangu lazima nijiandae. Kwa kuna baadhi ya vitu nitaanza kufuatilia, kuangalia. Yani mfano hapa nilikuwa naangalia uwanja wa Levy Mwanawasa jinsi ulivyo. Unajua game muda ninaocheza wanacheza saa 9 ya kule, lakini huko ni kama saa 10. Kuna kivuli wake wanakuja uwanjani. Kwa lazima uangalie, okay, huu uwanja ikifika time ya game hamna kivuli pale, kwa sababu kwenye kivuli mwanga ni mdogo. Alafu kuna upande mwingine kuna jua. Kwa setting, kwa ujiandae kabisa kisaikolojia kwamba naenda kwenye uwanja ambao setting za kamera lazima ziwe zinabadilika badilika. Kwa ujiandae naye pia kwa ajili ya hivyo vitu. Mimi ndio mama kubwa ambao huwa najiandaa. Lakini mwisho wa siku timu inafanya mazoezi na mimi nafanya mazoezi. Sote tuko mazoezini.
Ni kweli unafanya mazoezi naye ya kupiga picha au?
Wao wanafanya mazoezi ya mpira na mimi nafanya mazoezi ya kupiga picha. Ndio namna ambavyo wanazidi kuwa bora. Kama hauendi kufanya hivyo vitu huwezi, yani lazima kuna muda itafika uta drop, kwa sababu utafika uwanjani watu wako wanakimbia, mpira unakimbia, washafika golini, wewe bado uko katikati ndio unalitafuta goli kwa wapi. Kwa hiyo lazima nao ufanye mazoezi ya kupiga picha. Yeah.
Kwa unaamini kwamba kwa wachezaji wataifanya kazi yao na mkirudi huku basi safi na picha nzuri zitapatikana.
Picha nzuri lazima zipatikane. Mwenyezi Mungu atajalia hilo jambo.
Sema inshallah.
Insha Allah.
Sawa, lakini haishi hapo pia. Hapa mwezi wa 10 tarehe 20 Simba Sports Club anakwenda kumenyana na Al Ahly katika African Football League. Kwa namna ambavyo unatazama naye upo lazima. Kwanza niliona kuna sehemu huwa unaandika sana kwenye mtandao wa kijamii, unasema kwamba licha ya kwamba mimi ni mpiga picha, lakini pia mimi ni shabiki wa Simba.
Mimi sio tu shabiki, mwanachama. Kwa hiyo ya muda mwingine pale uwanjani hisia zinakuwepo. Hisia zinakuwepo muda mwingine kwa sababu na wewe una mapenzi na club. Japo kuna vitu sasa ikifika yani lazima uwe serious kwa sababu ya kazi. Mmefungwa pie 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 umepost. Ama mambo ya kusubiria Kadolito ndo haya mambo.
Kwa kado anasikilizia sana.
Kado anasikilizia sana yani. Hii mechi tu Confederation juzi tu hapa kachelewa kupost. Kule Tanga kachelewa kupost mpaka nikamtafuta nikamwambia ndugu yangu pole sana matokeo yani.
Lakini posti.
Post Kado. Lakini mimi na post. Yani vyovyote itakavyokuwa kwenye kazi ni kazi, lakini mwisho wa siku nafanya kazi na mapenzi. Najua itakuwa ni game kubwa. Lakini hayo mambo ya kuiandaa timu upande wa makocha wao wanajua nini cha kufanya. Ya mimi kwa upande wangu pamoja na wenzangu, kazi yetu sisi ni kupiga kelele, kuita watu uwanjani. Ya tutapiga kelele watu waje, tutawahamasisha mashabiki waje uwanjani. Na hiyo siku uwanjani basi tunaamini kwamba burudani itakuwa kubwa na watu wataenjoy. Na itakuwa game kubwa ujue, itakuwa kwa sababu ile rais wa FIFA kama anakuja, rais wa CAF akishakuja rais wa FIFA, kuna marais wa federation zingine wenyewe tena watakuja pale. Kwa hiyo itakuwa ni siku kubwa sana, na nimefurahi, nimeona uwanja unarekebishwa, taa zinarekebishwa. Katika challenge kubwa pia picha tunapata pale uwanjani. Uwanja wetu una mwanga mdogo.
Benjamin Mkapa.
Ya uwanja una mwanga mdogo. Sasa ule mwanga mdogo unakuwa unasumbua sana kwenye upande wa watu wa kupiga picha. Kwenye kupiga picha unahitaji speed ya unavyopiga picha, kamera na speed. Sasa inavyokuwa na speed kwenye utaalamu wa kamera, wajua ni kuna mwanga unaingia ndani ya kamera. Kwa hiyo kama unapiga kwenye speed ya juu, kama mwanga wa nje ni mdogo, maana yake hautaingia mwanga wa kutosha ndani, picha zitakuwa zinatoka na giza. Na hauwezi kupiga kwenye speed ya chini kwa sababu wachezaji wanakimbia, wakiwa wanakimbia ukipiga kwenye speed ya ndogo itatoka na blur. Yani haitatoka picha iko clear, inaonekana iko vizuri. Kwa hiyo kama vile sasa hivi unaona wabadilisha mwanga unafurahi. Sasa kwa watu wa kushoot video wanaweza kushoot kwa sababu watu wakiweka speed ya chini, video haihitaji hizo issue za speed yake, weka speed 100 tu inamtosha. Sisi kwenye kupiga picha ya uwanja ya mpira at least speed 1000 per second. Sasa angalia huyo wa video anahitaji 100 tu inamtosha, lakini mimi nahitaji at least 1000 ili nipate picha ambazo ziko vizuri. Kwa mwanga ulikuwa unasumbua. Kwa hivi African Football League imekuja uzinduzi Tanzania, jambo jema pia kwa sisi wapiga picha. Vile nikiona taa zinarekebishwa, nikiona picha zile zimepostiwa nasema angalau sasa hivi tutakuwa na mwanga mzuri. Yaani mfano ukienda kama tukienda kucheza Morocco, ule uwanja wa Mohamed 5, yani unapiga, unajua, yani una enjoy.
Kwa sababu ya mwanga eh?
Taa zinapiga yani pale sio mchezo. Ndio maana
Huo ndo uwanja ambao wewe ulifurahia sana.
sana ule ndio uwanja ambao yani kwa Afrika nimeenda nikasema uwanja una taa sana. Ndio maana ukiangalia na kweli ukiangalia kuna game nyingi sana za CAF za finals za CAF zinaenda zinapigwa sana kule Morocco, kwa sababu yani ule uwanja jinsi walivyotengeneza sio mchezo. Hata ile pitch yake ile grass iliyopo pale yani yani ukiangalia mpira ukipigwa kabisa unaona kabisa namna mpira unavyotembea ni mzuri, picha yake nzuri sana. Kwa hata jinsi lights jinsi ilivyo. Tulienda kucheza na Kaizer Chiefs, tukaenda ule FNB Stadium ule, na kwenye kombe la dunia ulikuwa ule Soccer City, na ule nikajua utakuwa na taa nzuri, lakini nafikiri tangu baada ya kombe la dunia kwa sababu sasa watu wa FIFA wakauacha ule utunzaji wa kwetu wa Kiafrika Afrika. Hii changamoto
Kwa ulipata shida sana kupiga picha.
ya nani, changamoto inakuwepo kwa sababu tano yenyewe tena kama zimeshapungua tena. Kwa hiyo basi hivyo, lakini yote hayo yote tunashukuru kwa hatua ambazo zinazidi kuchukuliwa. Mfano msimu uliopita moja ya challenge ilikuwa tunakutana nayo game hivi viwanja viliwekwa taa, mwanga ulikuwa ni mdogo sana. Nilivyoona ngao ya jamii tunaenda kuchezea Tanga, nikamtafuta Ndimbo, nikamwambia Ndimbo, natupeleka kwenye viwanja vya mikoani, mwanga itakuwaje? Akaambia nakuhakikishia taboresha mwanga, yani usijali kuhusu lights. Yes, na kwa kiasi kubwa bado haijaiva kama uwanja wa Mkapa, lakini angalau hata tulivyoenda unapiga picha kuna kitu fulani unaona kweli wameboresha ni mwanga. Tofauti na msimu uliopita tuenda mikoani, yani mwanga ilikuwa changamoto sana.
Kwa kumbe watu wanapokuwa wanalalamika, Rabi, hii picha haijapiga Rabi. Ishawahi kutokea mtu anasema kwamba Rabi, mbona hizi sio picha unazopiga hizi?
Nilishawahi, lakini sasa wao wanakuwa hawajui kuna challenges zinakuwa zinatokea pale ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Sasa mimi sina kitu cha kufanya. Kama hivyo labda mwanga ni mdogo sana, itabidi labda nipige kwenye speed ya chini sana. Picha mtu akiangalia sasa hii picha imeshake, kumbe hajui kwa sababu wala wanakioo wako kwenye speed na mimi napiga kwenye speed ya chini, kwa hiyo siwezi kuwapata clear. Kwa hiyo akisema hii picha haiko vizuri, siwezi kumwambia kitu chochote, lakini sasa mimi najua changamoto gani ambayo mambo ya kitaalamu mimi najua pale changamoto gani ambayo yako imetokea.
Mambo ya kitaaluma. Sawa, mambo ya kitaalam zaidi mimi tena. Rabi, leo umenipa elimu na mimi nakaa sasa, kumbe ndo hivi eh? Mimi sijui kupiga picha eh?
Sasa unakaa na videographer.
Wapo sasa mimi sijui kupiga picha.
Kwa nini hujifunzi?
Nitaanza kujifunza sasa hivi.
Yeah, vizuri.
Unaamini kwamba nitaweza?
Mimi wakati nimeanza kufanya Simba nilikuwa na run two page. Ya, sawa, kwa sababu kwenye kusoma chuo umesoma pia mambo ya kupiga picha, mambo ya video, lakini sasa huja basic hivi. Kwa hiyo inabidi ujifunze zaidi. Ndio kama ninavyokuambia mazoezi mengi. Sijui baadaye video, nikaenda nimesoma hadi graphics. Kwa mimi kwenye kitengo chetu mimi hata asipokuwepo mtu hata mmoja,
Waweza kufanya.
Mimi kazi zote zinazo kitengo changu mimi nafanya.
Safi sana. Sasa hapo Levy Mwanawasa ushaambiwa kwamba uwanja ulivyo hauna ufahamu.
Nilishautafuta mwenyewe, sinaingia mitandaoni naenda kuutafuta. Naangalia jinsi ulivyo, unafanana na design yake na ule wa Malawi ambao tunaenda kucheza mwaka jana, ule ambao Moses alifunga goal hat-trick. Design yake iko sawa kabisa. Sasa sijui alichukuliana michoro hata sijaelewa. Design iko sawa kabisa, viwanja vinafanana. Ya, kwa hiyo basi lazima uangalie, ujiandae na hivi vitu.
Unajua unabeba vifaa vya namna gani?
Vifaa kwa kiasi kubwa ni vile vile setting sasa za kwenye kamera. Ndio maana kwa vijana ambao wana ndoto za kuwa wapiga picha, huwa tunawashauri usijifunze kutumia kamera auto. Jifunze manual. Kwa sababu manual ndio itakupa kile kitu unachokitaka kutokana na mazingira ambayo unaenda kufanya kazi. Kama kameramani wako hapa, yeye mwenyewe anatumia manual. Yeah, kwa sababu akiweka auto hapa, auto itakuchagulia mwanga hapa wa kurekodi, lakini akiweka manual atashoot anachokitaka yeye.